Rais William Ruto kuahidi kufanya kazi na mahasla. Mawaziri walitangaza kuwa wana thamani ya mamilioni ya pesa, jambo lililowashangaza wengi. Huyu hapa George Maringa na tathmini zaidi ya mawaziri hao.
Rais William Ruto alipotangaza baraza la mawaziri mwaka 2022, Wakenya walishangazwa na mali zao. Walipofika mbele ya kamati ya bunge mwezi Oktoba mwaka 2022, Wakenya hawakusita kustaajabishwa na mamilioni ya pesa yaliyosheheni kwenye hazina zao. Sheria ya kamati ya ajira ya umma inamtaka mtu yeyote aliyeteuliwa kutangaza thamani ya mali yake. Franklin Mithika Linturi, ambaye alikuwa amehudumu kama seneta wa kaunti ya Meru na alikuwa na kimezea mate kiti cha gavana wa kaunti hiyo kwenye uchaguzi uliopita, alishangaza wengi alipotangaza kuwa ana mali yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2. Simon Chelugui, ambaye alikuwa amehudumu kama waziri wa leba, alikuwa ndiye waziri tajiri zaidi kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta. Alitangaza mali ya thamani yake kuwa shilingi milioni 993. Alikuwa waziri wa ushirika na maendeleo ya biashara ndogo ndogo na za kati MSME. Aliyekuwa waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki, ambaye alikuwa amehudumu kama seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi, alitangaza ana mali thamani ya shilingi milioni 544. Waziri wa hazina ya kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u, ambaye aliwahi kuhudumu kama gavana wa Benki Kuu ya Kenya, alitangaza kuwa ana mali thamani milioni 950. Aisha Jumwa, ambaye alikuwa mbunge wa Malindi, alisema kuwa yeye ana mali thamani ya shilingi milioni 100 tu. Aden Duale kwa upande wake akisema kwamba anapokea mapato ya nyumba za kukodisha jumla ya milioni 10 kila mwaka na kwamba ana thamani ya shilingi milioni 851. Alice Wahome, aliyekuwa mbunge wa Kandara, naye alitangaza kuwa ana thamani ya shilingi milioni 392. Aliyekuwa gavana wa Machakos na kuteuliwa waziri wa mambo ya nje na kisha waziri wa utalii Alfred Mutua alitangaza kuwa thamani yake ilikuwa milioni 420. Waziri wa utumishi wa umma ambaye alianza kama waziri wa biashara Moses Kuria alitangaza kuwa ana mali thamani ya shilingi milioni 750. Waziri wa biashara Rebecca Miano wakati huo akitangaza kuwa ana thamani ya shilingi milioni 397. Aliyekuwa seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na kuteuliwa waziri wa barabara na miundo msingi Onesimus Kipchumba Murkomen akatangaza kuwa ana mali thamani shilingi milioni 550. Waziri wa mazingira Roselinda Soipan Tuya kwa upande wake akadai kuwa ana mali thamani milioni 156. Aliyeonekana kuwa na mali thamani ya chini zaidi ni Zakaria Mwangi Njeru, ambaye kwanza aliteuliwa waziri wa ardhi na kisha waziri wa maji na unyunyizaji, akisema kwamba ana mali thamani shilingi milioni 80 tu. Waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame Penina Malonza kwa upande wake akatangaza ana thamani ya milioni 300. Ezekiel Machogu naye waziri wa elimu akasema kwamba ana mali thamani milioni 590. Davis Chirchir, waziri wa nishati, akatangaza kuwa ana mali thamani shilingi milioni 482. Ababu Namwamba, ambaye alikuwa amehudumu kama katibu mwandamizi katika wizara ya mambo ya kigeni, aliteuliwa waziri wa michezo akitangaza thamani yake kuwa shilingi milioni 425. Salim Mvurya kwa upande wake akitangaza kuwa ana mali thamani ya shilingi milioni 120. Florence Bore, waziri wa leba, akatangaza kuwa ana mali thamani shilingi milioni 200. Waziri wa mawasiliano Eliud Owalo kwa upande wake akitangaza kuwa ana thamani shilingi milioni 645. Waziri wa afya Susan Nakhumicha Wafula kwa upande wake akatangaza kuwa ana mali thamani shilingi milioni 101. Aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi aliteuliwa kuwa mwanasheria mkuu na kutangaza mali yake kuwa thamani shilingi milioni 700. Macho yatakuwa kwa watakaoteuliwa mawaziri wapya. George Maringa, TV47, Nairobi.
Kweli kabisa.